Tunamshukuru Mungu jamani kwa zawadi ya uhai. Sasa leo tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 tuko Kigoma hapa. Hapa sisi tuna mradi wetu wa kuzalisha umeme wa megawati 49.5 ambao unaendelea hapa kwenye eneo la Malagarasi. Hapa mradi huu gharama yake ni dola za Marekani milioni 144 na kidogo, zaidi ya shilingi bilioni 400 za Tanzania. Na mradi unaendelea vizuri. Muda wa utekelezaji wa mradi ni miaka 3.5 na tuko karibia asilimia 10 ya utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo tunasubiri kupata megawati zetu 49.5, lakini tuna wajibu pia wa kumsimamia mkandarasi kuhakikisha anatekeleza wajibu wake, na sisi kama wateja wake pia tunatekeleza wajibu wetu. Mradi huu una pamoja na kituo hiki cha kuzalisha umeme, una ujenzi pia wa njia ya umeme ambayo kwa sasa iko kwenye asilimia 99, karibu inakwisha, lakini kuna awamu nyingine ya kusambaza umeme vijijini ambao umegawanyika kwenye maeneo mawili ambayo yote kwa pamoja tuko kiwango cha asilimia 40. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tumekuja kuelekeza kwa watu wetu sisi wanaosimamia hapa waendelee kumsimamia vizuri mkandarasi atekeleze wajibu wake, lakini na kukumbushana sisi wenyewe tutekeleze wajibu wetu. Kama mlivyoona site shughuli zinaendelea, baadhi ya vifaa vimeshakuja vinavyotakiwa kuwepo sasa hivi na vinaendelea kufanya kazi. Kuna maabara pale ya kupima vitendea kazi kabla ya kuvitumia, zege, udongo na mambo mengine, na vifaa vingine vya kiufundi. Kempu kwa ajili ya kukaa watu wetu iko tayari, mmeiona. Jengo la kudumu sasa kwa ajili ya wakazi watakaokuwa hapa limeanza kujengwa, liko huko juu. Kwa hiyo tunaendelea jamani na kazi, na karibuni tutaendelea kuja na nyinyi hapa siku zingine, lakini wajulisheni wa Tanzania kwamba tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hizo fedha kiasi cha shilingi bilioni 400 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi, na wajibu wetu sisi ni kuusimamia na kuhakikisha umekwisha, tuweze kupata kiwango hiki cha umeme kiingie kwenye grid, tuongeze uwezo wetu wa kuwa na umeme wa kutosha ili Watanzania wawe na uhakika wa kupata umeme, kwa sababu uwekezaji unakuwa, idadi ya watu inaongezeka. Tunatakiwa na sisi tuongeze uzalishaji wa umeme ili tuweze kumeet demand ya wateja wetu. Na msisitizo ni kwamba tumeshamaliza dosari ambazo zilikuwepo. Kama mmesikia kuna meli, wakati napewa taarifa, kuna meli ilikuwa inaleta vifaa, bahati mbaya ikaonekana pamoja na vifaa vya mkandarasi wetu kulikuwa na bidhaa hatarishi ambayo wakati wa kushusha vifaa watu walipata madhara ya kiafya. Kwa hiyo kiutaratibu ilibidi meli iondolewe, itolewe nje ili vyombo vinavyohusika ikiwemo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na watu wengine waende wakakague kuhakikisha huo uhatari umeondoka. Sasa ni mambo ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu, huwezi kuyadhibiti. Kwa hiyo yamepita, lakini muhimu sasa ni kufidia sisi muda ili kuhakikisha kiwango cha muda ambacho na hapo kuna miezi kama mitatu ilijaribu kupotea. Kwa hiyo miezi mitatu kwenye kazi za ukandarasi ni miezi mingi. Lakini kwa sasa kwa sababu kila kitu kipo na tumerekebisha hizo dosari, ni wajibu wetu sisi wa kucompensate. Wataalamu wao wanafahamu ziko namna nyingi za kufidia. Huko wakati ukifika unaweza ukafanya kazi usiku na mchana. Unaweza ukaongeza idadi ya watumishi ili kazi iliyokuwa inafanywa na watu wa 7 ukawa na watu 15 ili uweze kupunguza load kwa kadri inavyowezekana. Kwa namna nyingi tu wahandisi na mkandarasi anaweza kufanya, lakini muhimu kwa sasa dosari zilizokuwepo zimeondoka, vitu viko site na kazi inaendelea na mradi uko kwenye hatua za mwanzo. Tutajitahidi kufidia muda huo uliopotea kuhakikisha tunafanya vizuri. Lakini tumejifunza pia kutokana na hizo dosari, tunaangalia namna nyingine tukiwa tunasafirisha vitu vyetu, ikiwezekana tusichanganye na vitu vingine vinavyokuwa ni hatari. Wakati fulani ukipata shida unakuwa umeingia darasani ili ujifunze kufanya vizuri vizuri zaidi. Maelekezo ya jumla ni sisi kutekeleza wajibu wetu na mkandarasi atekeleze wajibu wake, na mambo mengine ambayo yatakuwa nje ya uwezo wetu tutayakabili kadri yatakavyokuja.